Jitahidi sana kutambua wakati na muda ulionao. Usipende kusikitika, unajitwisha nyumba mpaka ukumbini. Hata kama mtu anakudai hapo getini hawezi kuruhusiwa, maana hana kadi. Uongo? Kuhusu masuala ya vikoba na siriki na kila kitu, tuonane kesho, jiachie mwenzako. Kama anakula bazoka, na hiyo hayo nayo ndio changamoto yako. Kama anaoga ndoo kwa maji ya shida, anaoga lita 20, basi hiyo ndio kazi yako. Hakuna kumsimulia mtu mambo yako. Jifunge kama unavyofunga mlango chumbani kwako. Na hiyo ndio siri. Mungu anatamani sana kupata watu waaminifu. Sura, mtu anaweza kaenda hata saluni akajipaka. Swala kinachotakiwa chini ya jua la Mungu Baba ni tabia. Tabia, mbembeleze mmeo. Wewe Mungu amekupa sauti nyembamba kwa makusudi. Wanawake wamepewa sauti nyembamba kwa makusudi. Sauti ya kuongea na mume wako hata kama ni mzee. Mume huwa hazeeki, wewe utakuja kuachika pabaya. Wewe mume anaambiwa shikamo, alafu kikaa kidogo mmelala, unaona amelala kama anasisimka hivi, unasema nakupenda kuliko hata jana. Hayo ndio maneno ya kumwambia. Unamwambia kama ni mweusi. Sasa watu wanasemaga wewe mweusi, mimi sijawahi kuona, naona unazidi kuwa mzuri. Pale pale kati ya usiku wa manane unamwangalia, unamuombea, unamchoma. Alikuwa na madeni. Kwani sisi tunahitaji mwanamke mwenye gubu wani? Kama unataka mwanamke mwenye gubu, si unafungulia redio mpaka asubuhi. Kama uliwahi kuonja kuachika, na maneno ninayokuambia haya ni ya maana. Ukishaona una maneno yasiyo na maana, bumba maji. Nasema sema tutaja kuachika, kuachika kubaya, hata poda huwa haipendezi. Zake atamlinda mme wake. Mbane mme wako asipate mchepuko hata siku moja. Unambana mpaka kwenye kona. Fanya mchezo na tabia wewe. Unamuombea, unaambia Mungu, naomba mbariki mme wangu huko anakoenda. Watu wamepaka lipstick, wamevaa sketi fupi, wanaovalia waume za watu, watu wanauza chipsi, wanaoangalia waume za watu. Mtu atakayemwangalia mme wangu mdomo ugeukie huko. Naomba mme wangu muepushe na michepuko. Kuna michepuko ya lami, michepuko ya vumbi, kuna michepuko ya anga. Mume wangu naomba hata mchepuko wa kwenye bahari asipate. Sasa Mungu kwa nini asikubariki? Utaona akitoka huko anakupa pesa zote. Sasa akikupa wewe uweke hela, unashangaa machinga akipita umepunguza. Kesho anasema naomba hela, anasema samahani nilinunua jaba. Tuliongea kwamba ununue. Hayo yanipate ya kupate ya wapate. Hiyo ni live bila chenga. Anakuoa ukiwa na rangi hiyo unayoiona hiyo ambayo unaiona kwenye kioo. Wewe usichafue sura hiyo, ataanza kusema sio wewe. Zidisha sana maombi na maneno mazuri. Unachoweza kujifunza kwa wengine, kajifunze kwa mama. Ila sasa kesi zikiwa nyingi, usirudi kwa mama, atashindwa kulala. Wewe endelea kuomba, sio mpaka ukaombewe. Piga magoti, siku nyingine shinda na kwa ajili ya wako unamuombea. Nimekwambia kidogo, lakini nilikuwa nakwambia kwa niaba yetu. Utakapoendelea kuishi ukiwa na miaka 80, kwa sababu mume wako atakuwa mkubwa zaidi, usiwe na maneno ya kusema ila mume wangu umezeeka. Anazeekaga mume toka ilianza siku nyingi, lakini wangapi wameagwa alafu na kule nako wakaenda wakaagwa wakarudi. Msiwakatishe tamaa mabinti, enyi wa mama. Kama una dada ambaye bahati mbaya amezalia nyumbani, mwambie wewe, hiyo ilikuwa bahati mbaya, temu hii lazima twende ukumbini mwanangu. Unamkumbatia, unamtia moyo, atarudi hata kanisani, atasema mama alisema. Usio unasema kila siku. Wajukuu wengine hawajulikani hata watoto waliko. Nakwambia hutapata heshima kwa huyo mtoto, maana ataendelea kuzaa watoto kabila 12 za Israeli. Unaona baba? Staili yoyote ni maisha. Ukikaa kwenye nyumba ya majani ni maisha.
Ukikaa kwenye nyumba ya udongo ni maisha, ukilala sebuleni kwa mtu ni maisha. Mwenyezi Mungu atakubariki. Acha walioshindwa, usiwaige, hata mbinguni watashindwa kwenda. Chukua keki. Sasa utamlisha mgeni wako wa huku, ukimtakia mema, apate mchumba mzuri anayetoka ukoo mzuri, ukoo ambao hela huwa haikauki, mahindi yapo, mchele upo. Ukipata mchumba akutoe out mpaka Zambia, mlishe huyu kwanza. Mlishe mwenzako, muombee mema mwenzio nye. Ah, wao kabisa. Haya, mlishe na yule pale. Maneno maneno ni ya wanadamu, Mungu analo neno. Mlishe keki mtoto wa mwenzio. Hivi ameacha kazi zote, amekusindikiza namna hiyo. Haya ndiyo maisha. Dada, mlishe mwenzako ukimtakia mema. Mwanamke hasifiwi kwa kingine isipokuwa ni mama mwenye nyumba. Kula keki, kula yote, tafuna taratibu. Hii ndio sherehe yako, haitarudia tena. Nafasi nzuri kama hii haijagi mara mbili. Maisha sio maigizo. Kula keki, tafuna vizuri. Unaweza kuigiza mikanda mengi, lakini habari ya ndoa sio maigizo. Walioigiza wanajua walichokipata. Akasema waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi utakayopewa na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu aliwapa kipande cha utawala katika ufalme wake. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo unaweza kusema mzazi ni nani? Mtu yote anaweza kuwa mzazi, lakini swala la baba yule anayejua kutunza. Nianze kutoa zawadi mimi. Mimi nina mkwara huu niliokuja nao, hata nusu debe haitoshi. Nasema katika jua la Mungu Baba, unaweza ukasema naye huyu naye kachanganyikiwa, analeta sabuni, nani amemwambia anataka sabuni? Hujawahi kusikia sikia. Una bahati sana kuwepo siku ya leo na Mungu akubariki. Sabuni hii hapa. Sabuni ni sabuni. Thamani ya sabuni inabaki kuwa sabuni. Ikipelekwa jikoni inaosha vyombo. Ikianguka chini inabaki kuwa sabuni. Ikiinuka inabaki kuwa sabuni. Ikikaa juu ya meza daima dumu itabaki kuwa sabuni, na habari yake inaisha pale linapoisha povu la mwisho. Sabuni ni sabuni, hata ikianguka hivi haipungukiwi chochote. Ingetegemewa Wakristo wote wawe na msimamo kama wa sabuni na mshumaa. Mshumaa wenyewe unawaka huku unateketea. Ukiona mshumaa hauwaki kando ya kuzima, ujue kwamba umekwisha. Wewe ni mwakilishi wa familia hii hapa, ukawe balozi mzuri kama sabuni. Sabuni haisemi chochote zaidi ya kuwajibika. Wengi walitania maisha na sasa wanajuta, na wengine walikufa mapema, lakini sabuni mpaka povu la mwisho. Utawaheshimu watu wote, hata wana mapungufu, hata ni vilema, usije ukacheka mtu, kwani sabuni haijawahi kuacha kumuosha mtu. Hata hawa waliokuja pamoja na mimi tumeogea sabuni. Binti yangu, naomba uchukue sabuni. Hongera sana. Nimekwambia maneno machache, ndugu zangu wapendwa. Sabuni inaheshimika duniani kwa umuhimu wake, lakini sabuni itakapokuwa haina povu itakuwa sawa tu na mawe, hakuna utofauti. Kwa hiyo tuishi kwa uangalifu kama sabuni. Mimi